Shalom, karibu tena kwenye kipindi chetu cha siku ya leo cha Shuhuda, na leo tumetembelewa na mgeni ambaye ni kijana pia aliyepitia kwenye changamoto ya uraibu, na atatueleza ni uraibu gani aliopitia. Kama unavyofahamu kipindi chetu tunakutana na watu mbalimbali ambao wanatueleza changamoto wanazopitia kwenye maisha na namna ambavyo walikutana na Mungu akawatokea na wakatoka kwenye hizo changamoto na hali yao sasa inaendeleaje. So baada ya muda mfupi tutamsikiliza mgeni wetu kile kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yake na namna hali yake ya changamoto ilivyokuwa imemwathiri. Usitoke hapo ulipo. Masturbation ni hali ya mtu kufanya mapenzi pasipo kukutana kimwili na mtu. Anavuta hisia kwa kutumia picha ya mwanamke au mwanaume ili aweze kujiridhisha. Sasa tuko na kijana ambaye amepita kwenye changamoto hiyo. Omary, ulikuwa unamvuta nani sasa ulikuwa unapiga hizo mambo?
Naam. Okay, asante sana, asante sana, nashukuru kwa swali zuri. Nadhani umeelezea kuhusu masturbation, lakini pia ukizungumzia masturbation au kujichua ni moja kati ya tatizo ambalo linatesa watu wengi sana, hasa vijana, lakini pia hadi watu wazima pia, watu wengine tunaona shuhuda mbalimbali.
Yes. Okay.
So umeniuliza kwamba mimi nilikuwa ninafanyaje wakati wa kufanya masturbation, na trace back kidogo nyuma kwa ajili ya kukukumbusha kwamba wapi nilipotoka.
Ulikuwa unamvuta nani?
Ilikuwa ni kipindi ambacho pale nilipotamani kuacha kutembea na idadi namba ya wanawake zaidi ya mmoja. So baada nilipochukua huo uamuzi wa kuacha kutembea na wanawake wengi, manake nilitamani sana kuwa na mmoja. Hapo ndipo sasa nilipofanya uamuzi, hapo ndipo masturbation ya kujichua kulipoanzia.
Aha, kwa hiyo ulianza kujichua ili kupunguza idadi ya wanawake wanaotembea nao.
Yes. Yes, no, ipo hivi ni kwamba nilipochukua hatua ya kuacha sasa kuwa na wanawake wengi, yani zaidi ya mmoja. Nilipochukua hiyo hatua baada ya kuwa na mwanamke mmoja, ndio hicho kitendo kikaja kunikuta kutokana na baada ya kwamba nilizoea kipindi kile, let's say labda nikihitaji labda kuonana na mtu fulani, mwisho wa siku akasema sina muda au nimetingwa, baadaye sasa nahamia kwa mtu mwingine. So sasa kutokana na ile situation nikawa na mtu mmoja. So mtu mmoja muda mwingine akiwa ametingwa, mwisho wa siku sasa akikwambia let's say sitokuja au sitoweza kukutana na wewe, mwisho wa siku wewe unakuta unavuta hisia, afu kumbe kile kitu ulikuwa unatamani uweze kukifanya. So hapo ndipo masturbation au kujichua mimi ndipo nilipoanzia.
Na hapo ulikuwa na umri gani au ulikuwa level ipi ya elimu?
Yes. Kuhusu level ya elimu au umri gani, nilikuwa bado ni kijana ambaye nimebalete kipindi hicho nikiwa sekondari. Jinsi nilivyoanza, sio kwamba nilijifunza kwa mtu au sio kwamba nilisikia mtu labda nielekeza au sio kwamba niliona sehemu. Wakati nakianza hicho kitendo cha kwanza nilikuwa sielewi nini nakifanya. Ilikuwa ni siku ambayo nilitamani kuweza kuonana na mtu ambaye nilikuwa naye. So mwisho wa siku yeye alisema ratiba zimefanyaje, zimebana. Na hiyo siku mimi nilikuwa natamani na kiu ya kuweza kukutana naye.
Zimebana.
So baada ya hapo, baada ya kuwa na kiu ya kutosha ya kukutana naye, mwisho wa siku baada ya yeye kushindwa kuja, mimi nikawa nimetulia kwa utulivu kabisa, navuta hisia, natamani niweze kuonana naye. Hiyo siku naweza kukuambia tu kwamba au kumwambia msikilizaji ananitazama jinsi nilivyoanza kwamba hiyo siku baada ya sasa kutokuja, mimi moja kwa moja mkono wangu kama mkono, yes, uli touch, yani ulishika suruali. Nikisema hivyo nadhani mtazamaji atakuwa ananielewa. Uliweza kushika suruali. Umeona? Ni hivi nilikuwa nimevaa tu nimetulia. Baada ya kushika afu na huku bado na yale mawazo. Nikashangaa ile navuta hisia na assume as huyo mwanamke nipo naye karibu. Baadaye baada haikuchukua muda mrefu sana, nikashangaa mbona kama kuna kitu kinakuja. Baada hapo nika kama ku click, double click, nitumie hiyo lugha double click. So baada hapo nika click, mwisho wa siku nikashangaa nadhani ishaeleweka.
Kwa hiyo ukiendelea na tabia ya kuclick, yani ukiona hajatokea una click.
Yes, so ukawa ni mchezo ambao kwanza ilifikia hatua baada ya kuona sasa kile kitu nimeshakifanya ni kitu fulani ambao kuna kitu nilifeel, nikaona mbona kama kuna kitu kizuri, kumbe hata nikimkosa naweza nikafanya hiki kitu. Unaona? So baadaye ikawa ni kama ni mchezo wangu, unaona? Ni mchezo wangu wa kila siku, niseme hivyo. Ilikuwa mchezo wa kila siku. Ila Baada ya muda kidogo nilipokuwa nafanya kile kitu, kuna kipindi nilikuwa nafikia nafanya, lakini nikishafanya na kama naumia.
Yaani unaumiaje?
Naumia, yani kwa nini nimefanya hivi? Umeona?
Ah, yaani unajihukumu.
Haikuwa mwanzoni, lakini mwanzoni nilikuwa naona kawaida, ila siku zilivyokuwa zinaenda unafanya afu zeni kama unaishiwa nguvu afu unakosa vibe, yani kama akili kisaikolojia unakuwa upo vizuri, unakuwa kwa nini nimefanya kitendo?
Mm. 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 Mm.
Lakini pia ilifikia hatua hata nikisema leo hii naonana na mtu wangu, kabla sijaonana naye mimi navuta hisia.
Mm. Mhm. Unafanya kwanza.
Nafanya hicho kitendo.
Aha.
Akija tukutana, akiondoka naweza nafanya tena hivyo hivyo, navuta hisia, nafunga siku.
Mm. Okay. To what extent ulikuwa unafanya hichi kitendo? Yaani ulikuwa unajichua kwa siku labda mara ngapi?
Yes.
Na ukijichua ulikuwa unatumia dakika ngapi?
Yes. Okay, asante sana. Ni swali zuri sana.
Mm.
Kwanza nizungumze na anayenitazama muda huu hapa kwamba hiki kitendo mimi kama mimi nilikuwa kwa siku mara tatu hata mara nne.
Mm. Kwa siku mara tatu hata mara, na wakati huo unasoma.
Ilikuwa mara tatu mara nne. Wakati nipo sekondari nimekwambia kipindi nipo level hilo swala au hilo jambo ndipo nilipoanza kulifanya la kujichua au kupiga punyeto, masturbation.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ilikuwa ni mara nne au mara tatu. Mara nne au mara tatu per day.
Mara nne au mara tatu kwa siku. Sasa kwenye mazingira ya shule ulikuwa unafanyaje?
Yes.
Yaani kuna vipindi vinaendelea, ulikuwa unaenda kufanya kwenye mazingira yapi?
Okay, swali zuri sana.
Mm.
Sio kwamba kwa mazingira ya shule.
Mm. Mm.
Na shuleni nimewahi kufanya hicho kitu. Sio kwamba sijawahi kufanya nikiwa shuleni, nikiwa darasani kabisa, nikwambie hivyo.
Mm. Mm.
Yaani kwamba hilo jambo nilikuwa addicted, sasa ilikuwa jambo lishakuwa zito.
Mm. Kwa sababu mara hapo darasani ulimvuta nani? So ufute mwalimu yuko mbele anafundisha.
Hapana, sio mwalimu, wanafunzi tu wenzako.
Eh.
Let's say labda umemtazama, umemtamani, mwisho wa siku unatulia.
Aha. Mm.
Mwanzoni nilikwambia kwamba nilitumia lugha ya ku double click, shika suruali.
Mm. Mm.
Na hapo si unajua ukiwa shuleni pale sio umekaa kwenye kiti, desk zile za shuleni nadhani unazifahamu vizuri.
Mm. Mm.
So mwisho wa siku wewe unavuta hisia, unatulia zako, una double click, mwisho wa siku unakuta
Mm. Una double click. Mhm. Okay. Kwa hiyo hii hali iliathirije masomo yako?
mambo yametoka. Kwa upande wa masomo kiukweli sio kwamba iliasili masomo, bali kuna changamoto ambayo nilikuwa nakumbana nayo sana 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 ya msongo wa mawazo.
Mm. Mm. Mm.
Napenda labda niite sonona kwa kitaalamu, afya ya akili kwa sasa hivi kama wanavyoita.
Mm. Mm.
Ni moja ya kitu ambacho nilikuwa nakumbana nacho sana sana sana. Nikifanya hicho kitu nikishamaliza naumia vibaya sana sana, naumia vibaya mno, sio kidogo.
Mm. Mm.
Nakuwa na stress na mawazo makubwa. Lakini pia ilifikia hatua sasa jinsi ninavyoendelea kufanya, mwisho wa siku unakuwa sasa unaishiwa hadi energy, nguvu.
Mm. Mm.
Unakuwa una nguvu alafu sonona, ile afya ya akili, yani akili inakuwa kisaikolojia hujatulia.
Mm.
So kile kitendo unapata depression.
Unapata depression.
So kile kitendo kiwa kinaniumiza sana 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 sana.
Mm.
Yes.
Mhm.
So, ilikuwa siku moja na nilikuwa na pita pita kwenye mitandao ya kijamii, na siku ilikuwa ni Google.
Mm.
Nilikuwa na simu ya jamaa wangu fulani.
Mm.
Baada ya kupita pita Google nikawa nimekutana na andiko moja, usemaje kwamba jinsi unavyoendelea kujichua ndivyo unavyopunguza life span yako.
Mm.
Life span inamaanisha kwamba muda wa kuishi.
Mm. Wa kuishi. Mm.
Nilishtuka sana, nilipata mshtuko mkubwa sana ile siku.
Mm. Mm.
Na nikiangalia mimi ni mmoja kati ya vijana ambao kwenye issue nzima ya punyeto ya kujichua nafanya mara nyingi sana. Nikashtuka sana.
Mm. Mm.
Nikashtuka, nikasoma lile andiko. Akasema jinsi unavyoendelea kutoa nini mbegu ndivyo unavyopunguza life span yako ya kuishi.
Mm. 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 Kwa hiyo Omary, sasa umefanikiwa kufanya hicho kitendo, kimefika hatua ni mbaya.
Yes.
Na je, yule mpenzi uliyekuwa naye uliendelea kuwa naye au ile hali ilikuwa imekuchukua sasa kiasi kwamba ukaachana kabisa na mambo ya wapenzi?
Okay, ni swali zuri sana umeniuliza.
Mm.
Cha kwanza ilifikia nimekuwa addicted, nitazungumza katika engo mbili ili tuweze kuelewana zaidi na mtazamaji anayenitazama hapa na huyo ambaye labda anakumbana na hili tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Ilifikia hatua nimekuwa addicted sana, sio kidogo, sana sana.
Mm.
Mwisho wa siku nikawa natafuta nini? Nikawa natafuta msaada. Na kuna siku nikawa nimepitia andiko tena lingine baada ya kujua kwamba kuna, nikaanza kusearch maandiko tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Kuna siku nikawa nimepita kwenye andiko moja linaniambia msaada unaweza kuupata kwa wanasaikolojia, kwa utabibu, lakini pia kupitia watumishi wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho wa siku nikasema wanasaikolojia hapa sinaweza nikamwona daktari anaweza kanisaidia.
Mm.
Ikamfikia hadi hatua ya kwenda kwa daktari. Kabla sijaenda huko mbali zaidi kuzungumzia kwa daktari, waniuliza kuhusu mpenzi wangu ambaye nilikuwa naye kipindi hicho.
Mm. Mm.
So ilifikia hatua nikikutana naye ananiambia mbona kama speed yako imepungua?
Mm.
Unaona?
Mm.
Spidi yako imepungua. Nakumbuka hapo hapo mimi niliongea hapo awali kwamba before hata sijakutana naye, mimi nilikuwa nafanya, najichua kwanza, navuta hisia, najichua. Akija akishaondoka tena na hivyo hivyo nafanya. So mwisho wa siku akaja akakigundua kile kitu, nilizidi kuniumiza sana sana, so kidogo nilizidi kuumia mno mno mno.
Na ulikuwa unampenda kweli kweli.
Yeah.
Tumemsikiliza Omary na tumeona ambavyo tabia hii ilianza ikiwa ni moja ya njia ya yeye kupunguza wanawake aliokuwa nao wengi. Lakini tunaona kwamba baada ya hii tabia pia na yenyewe nayo ilimletea changamoto nyingi, ikapoteza utulivu wake wa akili, na kutokana na kwamba hali iliendelea kuwa mbaya, aliendelea kufanya mara nyingi na mara nyingi na mara nyingi. Kujichua ni tabia ambayo inatesa vijana wengi wa kike na wa kiume, na inawapotezea focus na pia kuwarudisha nyuma kwenye mafanikio au na pia kuwarudisha nyuma kwenye vitu vingi ambavyo wanavifanya, ikiwa ni safari ya maisha, ikiwa ni safari ya ndoa na ikiwa ni safari ya uchumi. Wanarudi nyuma kutokana na kupoteza focus kwenye akili kwa sababu ya hivi vitendo. Kwa hiyo twende tukamsikilize Omary kwamba sasa aliwezaje kutoka, kwa sababu hali imeshakuwa mbaya, inamtesa kiakili, inamtesa kiufahamu, anapoteza focus, anapoteza ile namna ya kufanya vitu vyake, lakini pia kitu kikubwa anatembea kwenye guilt, anatembea kwenye hali ya kujihukumu na kujipa hatia. Kwa hiyo tuende sehemu nzuri tutayoelekea ambao Omary atatueleza namna alivyokutana na Yesu na namna alivyokutana na msaada wake. Omary,
Naam.
tunaona kwamba sasa umeshaanza yani ile hali ya hukumu inaendelea, lakini huwezi kuacha kile kitendo na kimeshafika hali ni mbaya.
Yes. Yes.
Sasa ukakutana na chapisho linaelezea namna ambavyo unaweza ukapata msaada kwa mwanasaikolojia au kwa watumishi wa Mungu.
Yes. Yes.
Ukaona uanze na mwanasaikolojia, si ndivyo?
Yes. Yes.
Tuambie kwa mwanasaikolojia ulipata majibu gani?
Okay, asante. Kwa mwana saikolojia ambapo ulikuwa ni daktari.
Mm.
Nilienda kwa daktari hospitali kabisa.
Mm.
Ilikuwa mkoa fulani na hospitali fulani, japo sitopenda kuitaja.
Mm. Mm.
So nilienda hapo, nikakutana na daktari, lakini nikamwelekeza mwanzo mwisho kwamba mimi nilipoanzia, nilipo sasa na jinsi ambavyo natamani kuweza kutoka kwenye jambo au issue ya kujichua au kupiga punyeto au masturbation kwa lugha ya kitaalamu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Na namna ambavyo imekuathiri.
Yes, na namna ambavyo imeniathiri. Nilimweleza sana sana sana.
Mm.
So mwisho wa siku akaja akaniambia, kwa maelezo yako wewe sio addicted sana.
Mm.
Nibaki kushangaa.
Wakati wewe sasa hiyo unaona hali yako imekuwa ni mbaya.
Hali yangu naiona ni ngumu, naiona hali ni ngumu sana, lakini akaniambia kwa hali yako sio addicted.
Mm. Mm. Mm.
Wewe jitahidi tu utaacha. Sikupata msaada,
Mm-hmm. Mm. Kwa hiyo ukafanyaje tena?
sikulizika. Baadaye nikaelekea tena sehemu nyingine, hospitali nyingine, nikakutana na daktari.
Mm.
Nikaenda kumwelekeza hili jambo. Naye baada ya kumwelekeza bado naye majibu yake yakawa ni yale yale kwamba wewe sio addicted, wewe upo kawaida sana.
Mm. We hali yako hujawa addicted. Mm.
Kwanza aliniambia, akanipa mfano mmoja kwamba kuna mtu mmoja ambaye mimi nishawahi kudili naye. Yaani ulikuwa ni masaa anapiga kwa masaa, anapiga punyeto kwa masaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akaniambia wewe sio addicted kabisa na hicho kitendo kitakata.
Mm. Mm.
Nikabaki kushangaa sana. So mwisho wa siku nikaona sasa kutumia wanasaikolojia au kutumia washauri wakae kunishauri mbona ishakuwa kitu kigumu.
Mm. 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 Mm.
Nikaona sasa hapa kilichobaki sasa ni kumtazama Mungu tu. Na nikasema hapa ni kumtazama Mungu tu.
Mm.
But yes.
Okay, kwa hiyo haukuwahi kuwa na marafiki labda ukatamani umshirikishe rafiki yako kwamba mimi jamani, hali yangu imekuwa mbaya kwenye hili swala, natamani kutoka niache ku double click.
Yes. Yes. Swali zuri sana, swali zuri sana sana sana.
Mm.
Asante sana kwa hilo swali kwanza. Na umenikumbusha kitu kizuri sana ambacho nitapenda ni share na mtu.
Mm. Mm.
Nishawahi kuwashirikisha marafiki zangu wengi sana.
Mm.
Na mmoja kati ya rafiki yangu ambaye niliwahi kumfuata aliniambia kwamba haelewi hichi kitendo.
Mm. Mm.
Akaniambia haelewi kabisa kitendo cha masturbation, kitendo cha kujichua punyeto haelewi ni nini.
Mm. Hajawahi kufanya kabisa.
Yes, nikaachana naye hiyo siku. Ila kuja kushangaza sasa baadaye baada ya siku mbili nikamrudia tena kwa sababu ndo alikuwa rafiki yangu ambaye naweza kumueleza vitu vyangu, ambaye naweza kumueleza issue zangu zote ambazo ni secret, confidential.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Baada hapo akaniambia kwamba sikielewi hicho kitu. Lakini sasa cha ajabu nilivyorudi mara ya pili, pale ambapo alikuwa analala yeye, chini ya kitanda chake kulikuwa na magazeti ambayo ameachana.
Mm. Mm.
Hayo magazeti kwanza yalikuwa na picha za wasanii wale wa Marekani, wakina Jennifer Lopez, wakina J-Lo.
Mm. Mm.
Hayo magazeti yameachana.
Mm.
Nikamuuliza kulikoni haya magazeti?
Mm. Mm.
Baadaye naye akabaki mdomo wazi. Kumbe sasa yamkini naye Mungu alikuwa anataka sasa naye sasa aweze kupona sasa.
Mm. Mm.
Akaniambia hamna. Akashtuka, yani alishtuka sana.
Mm.
Mbona nikamuuliza, mbona ulikuwa unaniambia hujawahi kufanya, kumbe na hiki kitendo unafanyia hizi picha unafanyia nini?
Mm.
Akabaki akashangaa, akabaki mdomo wazi hakuamini. So akabaki kushangaa. Nikaja kugundua kumbe kuna vijana wengi ambao wanateseka na issue ya masturbation, lakini wanashindwa kuzungumza, wanashindwa kuja hadharani kuzungumza ili waweze kupata msaada.
Mm. Kuzungumza.
Hili ni tatizo kubwa sana sana, yani sio kidogo.
Mm.
Watu wengi, vijana wengi wanakumbana na tatizo la masturbation.
Mm.
So marafiki niliwaelekeza, lakini mwisho wa siku sikupata msaada wote kwa upande wa marafiki.
Mhm. Okay.
So mwisho wa siku nikakaa na kufikiria, mbona yupo Mungu anayeweza.
Mm.
Unaweza ukajiuliza labda huko awali, kwa nini sikumtazama huyo Mungu aliye mkuu katika yote?
Mm.
Kwa kweli niseme tu sikupata huo ufahamu. Sikupata huo ufahamu.
Mm. Kwa ulijuaje kwamba Mungu anaweza? Yani how did it come?
Ndo narudi hapo.
Mm.
Sikupata huo ufahamu. Nilijuaje kama Mungu anaweza? So moja kati ya kitu ambacho kikubwa ambacho kilinifanya nijue kwamba huyu Mungu anaweza, kuna kipindi na flashback kidogo, kipindi cha nyuma.
Mm. Mm.
Kuna sehemu kuna pito niliweza kupita, lakini Mungu aliweza kunitoa kwenye hilo pito. Ila so baada ya ile changamoto kunikuta, ndio maana nimesema ufahamu. Sikuwa na ufahamu. Ila baadaye ufahamu ndio ukaja, nikaja kukumbuka sasa kumbe kuna Mungu anayeweza.
Mm. Mm. Kwamba kuna mahali Mungu aliwahi kukutoa kwa hata kwenye hili.
Ambapo yes, na aliwahi kunitoa, nikakumbuka mbona kuna jambo fulani nilisema Mungu naomba nitazame kwenye hili jambo na niliweza kupita, lakini kwa nini hapa nisifanye hivi? So katikati pale nimeenda kwa mwanasaikolojia, marafiki, sikupata ufahamu wa kwamba, yani kutambua kwamba nimshirikishe Mungu kwanza. Mungu kwanza ikaja baadaye.
Mm.
Yes, ikaja baadaye sasa.
Baadaye.
So baada ya hapo nikawa namuomba sana Mungu niweze kutoka kwenye hili janga. So kutokana na kumuomba Mungu nikawa nimepunguza kasi kidogo, ila nikawa nafanya. Nikifanya naumia sana. Kuna siku moja niliweza kupita mahali au sehemu, ilikuwa ni kanisani, lilihubiriwa hili somo juu ya kujichua, vijana jinsi wanavyofanya punyeto, wanavyojichua, jinsi gani ilivyokuwa ni dhambi mbele za Mungu. Na aliyekuwa anahubiri hiyo siku aliweza kutamka kitu kimoja kwamba unapokuwa unajichua kwanza unakuwa unafanya mauaji au watoto watakulilia.
Mm.
Alizungumza hiyo kauli, niliumia sana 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 sana, niliumia mno mno mno.
Mm.
Hiyo siku nakumbuka kabisa nilitoa hadi machozi. So baada ya hapo nikawa sasa ile kiu ya kutaka kuacha hicho kitu imekuwa kubwa ndani yangu.
Mm.
Nikaomba Mungu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, kama unaweza kunipitisha kwenye ile jambo ambalo nimeweza kutaja hapo awali kwamba nilipita sehemu fulani, kama unaweza kunipitisha kule, kwa nini hapo siwezi kunitoa?
Mm. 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 Mm.
Nikawa naomba sana Mungu aweze kunitoa.
Na hapo ulikuwa unafanya mara nne huku nyuma.
Yes.
Kwa hapo saizi ulikuwa uchungu unapokuwa unazidi, ulikuwa umesha jitahidi hata kupunguza, yani hata mara tatu au kwa siku ufanye kabisa.
Yes, yes, yes. Yes, yes. Ilipungua, so ilifikia hatua let's say kwa wiki nafanya mara moja.
Mm.
Ila nikifanya naumia sana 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 na drop kuna kale kanguvu kama maombi kidogo kalikuwepo, kidogo kalikuwepo.
Mm. Mhm. Maumivu yanakuwa makubwa ya moyo. Mm.
So nikishafanya tu siwezi hata kuomba.
Mm. Mm.
Napoteana kabisa. Nikawa naumia sana, nikawa natamani sana sana sana. So baada ya hapo ikawa ni safari ndefu. Mwisho wa siku ilikuwa mwaka 2023, mwaka uliopita sasa.
Mm. Mm.
Nilikuwa mkoani Mbeya pale nilipochukua jukumu la kuja mjini Dar es Salaam. Kuja mjini Dar es Salaam ndipo nilipokutana sasa na muujiza wangu wa kuweza kutoka kwenye hili jambo la upigaji wa punyeto au kujichua.
Hizo yani ulikuja kutafuta maisha au ikiwa ni miongoni mwa mchakato wa kutafuta namna ya kupona?
Okay, asante sana.
Labda umekuwa directed nenda sehemu fulani kwa mtumishi fulani au mahali fulani wanasaidia vijana wanaojichua kuacha, au ulikuja Dar es Salaam kufanya nini? Lengo lilikuwa ni nini?
Yes, okay, asante sana, ni swali zuri sana.
Mm.
So lengo la kuja Dar es Salaam alikuwa lengo la kusema nije eti kwa ajili ya kuacha
Mm.
kupiga punyeto au kujichua au masturbation.
Mm. Mm.
Lengo la kuja Dar es Salaam ilikuwa ni kwa lengo la kuja kutafuta maisha, kupambana. Mimi huwa ni MC lakini pia huwa ni presenter, radio presenter.
Mm.
So nikawa nimekuja Dar kwamba Dar naamini kwamba soko la MC lipo juu. Ngoja sasa nije Dar, nije nipambane ili career yangu MC iweze kukua au presenter wangu wa radio uweze kukua. Mwisho wa siku nilivyo katika pita pita zangu, kuna mtu ambaye niliweza kukutana naye akawa ameni direct Kwenye huduma ya Disciples Network. Lakini akasema wewe si ni mtangazaji, ananijua. Akasema wewe ni mtangazaji, nikamwambia ndio. Kuna radio pale Disciples Network, itabidi uende. Nikamwambia haina shida.
Uende ukaombe kazi sasa,
So ni kwa ajili ya kazi. Kwa ajili ya kazi. So nikaja kweli, nikaja Disciples Network, nikaweza kukutana na mhusika mkuu. Mwisho wa siku nikazungumza naye. Mwisho wa siku sasa niseme tu narahisisha kwamba mwisho wa siku Bwana akatoa kibali.
Ukapata hiyo kazi ya kuwa presenter kwenye redio ya Disciples Network.
Nikapata hiyo kazi. Yes. So baada ya hapo nikawa nafanya kazi na nakumbuka hicho kipindi nimefika ilikuwa ni kipindi cha mfungo wa siku 21 mwezi wa kwanza mwaka 2024 hapo. So nilipochukua hatua ya kwanza kuhudhuria fellowship pale Disciples Network, hapo ndipo nilipokutana na muujiza wangu. Nakumbuka hiyo siku, hicho kipindi kwenye huo mfungo, mimi nikasema Mungu, mimi natembea na ombi moja tu.
Moja.
Natembea na ombi moja ambalo ni nahitaji niweze kutoka kwenye hili janga la upigaji wa punyeto. Hiyo nikasema siku hizi 21, mimi nilianza siku ya 8 nakumbuka. Nikasema hapa kuanzia hapa siku ya 8 sikuwahi kufunga katika maisha yangu, wala sikuwahi kufanya chochote. Lakini mwisho wa siku nilikuja kushuhudia Mungu amefanya matendo makubwa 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 na ya ajabu sana sana sana, mpaka nikimzungumzia huyu Yesu, huyu kijana ambaye ananitazama muda huu hapa, natamani hata sijui nisemeje, sijui nisemeje, ila Yesu anatisha sana. Yesu anatisha sana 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 sana. Yesu anatisha mno. Nilikutana na muujiza ambao sikuwahi kutarajia. Nikashangaa tu, yani kiu imekata kabisa kabisa, sina hamu tena ya kufanya kile kitendo.
Hapo ni baada ya kuweza sasa kufunga, kujitahidi kuweza kufunga.
Kufunga na kusimama na ombi moja tu.
Na ombi hilo moja, kiu ile ikakata kabisa.
Yes. Kiu, nikashangaa kiu imekata, sina hamu tena ya kufanya hicho kitu. Nilimshukuru sana Mungu na niliogopa jinsi huyu Yesu anavyotisha. Niliogopa sana sana, niliogopa. Kuna kipindi nilikaa kabisa mwenyewe nikaanza kutafakari, nikasema kumbe wewe Yesu ndo unatisha hivi, wewe ndio mzuri hivi, kumbe Yesu ndo unafanya zaidi ya kufanya. Niliogopa sana. Mungu ni mkubwa sana. Mungu ni mkubwa sana.
Amen.
Nilitembea kwa wanasaikolojia, nikatembea, nikawafuata marafiki zangu, lakini mwisho wa siku kumbe msaada upo kwa huyu aliye mkuu katika yote, na nilikutana naye hapo Disciples Network.
Mpenzi mtazamaji, tunaona sasa Omary amefika mahali, amepata msaada wa changamoto aliyokuwa anapitia na ameweza kupona. Ile kiu ya yeye kufanya masturbation ilikata kabisa baada ya kukutana na huduma ya Disciples Network, kufanya maombi yale ya siku 21 na kuweza kufunga. Yaani aliamua kwamba yeye atakuwa na ombi moja tu, kwamba Mungu amsaidie aache kufanya masturbation. Na tunaona alifanikiwa na Mungu alimsaidia na Mungu alimwezesha na ile kiu ilikata kabisa. Kwa hiyo kijana unayetusikiliza leo, Omary atakuwa na jambo la kukushauri wewe unayepitia changamoto kama anayopitia yeye. Omary, unamwambiaje kijana sasa ambaye alikuwa anatusikiliza toka tumeanza kwamba anawezaje akatoka kwenye changamoto anayopitia?
Naam, asante sana. Kijana anayenitazama muda huu hapa kwamba anawezaje kutoka kwenye changamoto ya masturbation au punyeto au kujichua, mimi nataka kusema tu kwamba sehemu ni moja tu, ni kumtazama wewe Mungu aliye mkuu katika yote, na unaponenda mbele zake lazima uende kwa uaminifu, muombe kwa uaminifu, mwambie Mungu, mimi naomba uweze kunitoa kwenye hili janga, uweze kunitoa kwenye hili tatizo ambalo napitia. Mimi naamini kwa Mungu hakuna kinachowezekana. Ila nikikumbuka hapo mwanzo nikatafuta wanasaikolojia, nikatafuta marafiki, kumbe jibu pekee lipo kwa Mungu. Na niliweza kujifunza kitu kimoja kwamba katika jambo lako lolote ni lazima uweze kumtanguliza Mungu ili uweze kupata kupona. Katika let's say kama ni ugonjwa au ni shughuli yote unaifanya, ni lazima uweze kumtanguliza Mungu kwanza. Mungu yeye atangulie, ndipo wewe sasa mambo yako yatazidi kwenda. Nijifunze hizo kitu, nilifanya mistake, sikuweza kumtanguliza Mungu. Mwisho wa siku nilipokuja sasa kutambua kwamba huyu Yesu anafanya, huyu Mungu anafanya, na nilipokuja kutia nia, mwisho wa siku ndo sasa ndo nikatoka kwenye uraibuni. Na kushauri wewe kijana mwenzangu ambao unanisikiliza, mtazame huyu Yesu. Yesu ni mzuri sana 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 sana. Asante.
Wewe ni binti au wewe ni kijana wa kiume unapitia addiction yoyote ile, iwe ni pombe, iwe ni madawa ya kulevya, iwe ni bangi, iwe ni sigara, iwe ni kujichua, iwe ni sex, iwe ni uasherati, imefika hatua umechoka, unatamani kuacha, unaweza ukatutafuta kupitia namba 0765 023 668 au ukafika ofisi zetu zilizopo Mbezi Beach Makonde mkabala na Mbezi Garden Hotel. Ukifika hapo piga hiyo namba na utapokelewa na Mungu atakuwezesha kuweza kuacha hiyo hali unayopitia. Ulikuwa pamoja nami Happiness Shija, nikushukuru kwa wakati wako mpaka wakati mwingine, bye.